Kwenye kurasa za Biblia kuna mfano ambao Yesu anautolea akizungumzia kwamba ni mtu gani ambaye anaweza kwenda kujenga nyumba alafu asifanye au asipige hesabu kwanza kabla ya kuanza ujenzi wa nyumba. Ukiangalia kwamba kumbe kupiga hesabu, kuwa na mpango madhubuti wa kile kitu ambacho unaenda kukifanya ni kitu muhimu sana, kwa sababu hiki kitakusaidia kujua ni wapi unaelekea, ni vitu gani vinahitajika hapa katikati ili kuweza kufika kule unapotaka. Hebu fikiria kwamba unataka usafiri utoke Dar labda uende Mtwara. Utahitaji kujua kama labda unasafiri kwa gari binafsi, ni vitu gani utahitaji humu njiani, ni mafuta kiasi gani utahitaji, labda kama ni chakula utahitaji, na pengine humu njiani kitahitajika, ni wapi utapata hicho chakula. Hivi vyote vitakusaidia katika maandalizi ya safari yako, lakini pia vitakusaidia kuifanya safari yako iweze kuwa rahisi. Kwa hiyo nipende kusihi kwamba kwa kitu chochote ambacho unafanya, basi kaa tu chini, uweke mpango, uangalie ni vitu gani utaweza kufanya na ni changamoto gani unaweza kukutana nazo. Ni wazi kwamba kile unachopanga sio kile utakachokutana nacho, kwa sababu katika kutendea kazi, katika kufanyia kazi kile ulichopanga, kuna vitu vingi vinatokea, lakini hiyo isikuzuie kupanga. Kama haupangi, maana yake unapanga kushindwa. Kila la heri.